Mwishoni mwa mwaka 2019 gunia la kilogramu 100 la mahindi limeuzwa shilingi 78,000 ukilinganisha na gunia la mchele kilogramu 100 liliuzwa shilingi 115,000. Imekuwa ni tofauti kwa mwaka huu wa 2020 mkoani Katavi.
Yaani mahindi hatukutegemea kama mwaka wa hasara ni mwaka wa hasara huu, sababu kama mtu tulinunua mahindi 30,000, 40,000 mpaka 50,000, leo tunauza mpaka 30 kwenye soko hili. Kwa wastani hali ni mbaya mno.
Yaani mahindi tunalangua kwa bei kubwa na tunakuja tunauza kwa bei ndogo. Kama mwaka huu ni hasara tupu kwa kila mtu.
Tulikuwa tunaomba kwa serikali ijaribu kuangalia kama walivyofanya mikoa mingine kama vile Dodoma, wapi serikali ilinunua hao watu wa NRFA, basi wajaribu kutuangalia na sisi mkoa wetu wa Katavi.
Kwa njia ya simu, kaimu meneja wa wakala wa hifadhi ya chakula kanda ya Sumbawanga, Mara Range, anasema uzalishaji wa mahindi umeongezeka mikoa ya Rukwa na Katavi.
Hamna mfanyabiashara alikuwa na bei yetu, lakini sasa wananchi wengi hawakuleta kwa wakati, walioleta walileta, lakini wakitegemea bei itapanda tena. Tuna mahindi yani ambayo yamenunuliwa yapo kwenye store zetu ya mwaka 2018 19, na mzunguko wetu sisi ndani ya miaka 3 tu tumeuza kilichopo ndani ya ghala, tusikae nacho zaidi ya miaka 3.
Hata hivyo, wakulima wanaomba viongozi waliopewa dhamana ya kutafutia masoko wakulima wawajibike ipasavyo.
Wasaidizi wa Mheshimiwa Rais aliyowateua, aliyowapa madaraka ya kutusaidia huku chini huku, ambao mko na sisi, mtusaidie kupata masoko ya uhakika.
Hosea Cho, TBC, Katavi.